Sio shule za msingi na sekondari tu. Tuna fursa nyingi sasa hivi za kufundisha Kiswahili huko. Wako wapi? Takuja hapa waziri wa elimu wa Afrika Kusini mwezi wa 7. Tunamwalika, tunataka Watanzania waende wakafundishe Kiswahili kule. Na maana lazima waongee Kiingereza vizuri na Kiswahili vizuri. Maana huwezi kwenda na Kiswahili tu ukaenda kufundisha watu ambao hawakijui. Kwa swala kubwa la kwanza ni ubora. Na kila mtu analizungumza. Ukisikiza bungeni, wabunge wetu wanalizungumza hilo ubora. Na kila mahali oh, umekuwa waziri wa elimu jamani, hapa sasa ubora wa elimu. La pili, kiasi ambacho elimu yetu inaakisi ukweli mahitaji yetu. Unaweza ukajifunza kuongea Kiingereza kizuri sana, lakini si lugha tu. Ni lugha tu kama Kisukuma, Kingoni. Kweli Kiingereza kinazungumzwa na watu wengi duniani. Ukawa na ufasaha kuongea kile Kiingereza kwa mfano, hiyo yenyewe inatosha kuakisi mahitaji yetu kama elimu. Kama unatoka Mafia anakotoka naibu wetu waziri Mheshimiwa Kipande, kukaa shuleni pale ukatoka, unaelewa na mambo ya uvuvi na utalii unaofanyika pale Mafia. Kama unatoka Rombo, unaelewa migomba na aina zake kwa kuangalia na namna ya kukuza vizuri yale mazingira yetu. Tunaelewa kiasi gani unatoka Dodoma, ni kiasi gani unaelewa mazingira ya Dodoma kupitia kwenye elimu, kwa kuakisi mahitaji yetu, sio tu kujua nyumba ya Eskimo inaitwaje au mashamba ya ngano ya Argentina. Unafahamu zabibu inalimwaje kama unatoka Dodoma, unatoka Kongwa, unafahamu kilimo cha mtama kinakwendaje. Kuakisi mahitaji yetu yale ambayo ni hapo tulipo, lakini na utandawazi, kwa sababu dunia inazidi kuwa kijiji, kwamba elimu inatuandaa vipi sisi kuwa kama raia wa Tanzania ndani ya dunia hii, kuweza kwenda na kasi ya maendeleo ya teknolojia duniani na kuandaa vijana wetu kujua kwamba soko la ajira si la Tanzania peke yake, liko hata huko nje duniani. Tumepanua Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumeingiza nchi kubwa zaidi, nadhani ya pili kwa ukubwa Afrika, DRC. Kuna fursa chungu mzima, vijana wetu tumewaandaa vipi kwenye elimu? Kwa kuna masuala hayo ya utandawazi, kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Kwa hilo la pili, kiasi gani elimu inaakisi kweli mahitaji halisi ya pale tunapoishi ndani ya nchi yetu, na tunawezaje kuendana na utandawazi wa dunia. Na utandawazi ni pamoja na sisi kwenda kuchukua fursa ya Kiswahili. Kutana na waziri mwenzangu wa Rwanda pale wanafundisha Kiswahili. Wa Zimbabwe ameniambia lazima tutazungumza, nataka kuongea Kiswahili. Wa Afrika ya Kusini anakuja Tanzania, tutasaini MOU. Ndio utandawazi wenyewe huo. Tutasaini MOU, wataanza kufundisha Kiswahili, watakaenda kufundisha Kiswahili kule ni kina nani? Elimu yetu ni kiasi gani inaakisi mahitaji halisi ya kwetu. La tatu ambalo linazidi kuibuka sasa hivi ni malezi kwenye shule zetu. Watoto wanaanza shule wakiwa wadogo, wanaanza wakiwa na miaka 6, miaka 7. Na tunapokuwa na preschool wanaanza mapema zaidi. Na baadhi ya maeneo wazazi wote wako kwenye kinyang'anyiro cha maisha, baba mbio, mama mbio, watoto wanakabidhiwa walimu.
Kwa kuna hili hatujalisema sana, lakini kuna kazi ya kulea, kumlea mtoto kwa maadili yetu, maadili ya Kitanzania na maadili yanayoendana na mila na tamaduni zetu. Sasa tunasikia na tunaona kwenye mitandao mambo chungu mzima yanatokea, mambo ya ovyo, na nataka kuamini kwamba ni machache, lakini panapofuka moshi hapakosi, na sisi tusingependa kupuuza. Na mimi nishaongea na waziri mwenzangu Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, tumeomba level ya makatibu wakuu wakae, alafu tunapitia miongozo yote tulionayo ya mambo ya malezi, kutunza watoto wetu, ili tuweze kuja na tamko na mikakati baada ya kupitia yote ambayo tunayo, kwa sababu yametawanyika katika wizara mbalimbali, na tutashirikiana na TAMISEMI. Kwa hiyo yako mambo matatu kwenye elimu yanazungumzwa sana. La kwanza ubora kama nilivyosema. La pili, kiasi ambacho elimu yetu inaakisi mahitaji yetu. Ndio utasikia watoto wa siku hizi wanasoma hawaajiriki na hawawezi kujiajiri. Swala kuajirika na kujiajiri lina upande mmoja wa elimu, lakini la upande mwingine wa uchumi unavyokuwa na kuzalisha ajira. Kwa upande wa elimu hatuwezi kupuuza yale ambayo tunapaswa kufanya. Na la tatu, malezi. Tunavyolea watoto wetu, tunapowapa maadili na tunavyojenga mazingira ambayo yatakuza maadili ya nchi yetu na kuepuka mazingira ambayo yatakuza vitu ambavyo ni tofauti na maadili ya nchi yetu. Haya yote ni muhimu sana. Na kwa ujumla, nyie ndugu zangu, viongozi wa udhibiti ubora na wadhibiti ubora wote hapa nchini, hili mna nafasi kubwa sana ya kutusaidia kuliendeleza, kuendeleza ubora, kusimamia elimu hata ilivyo inavyotolewa sasa hivi iweze kuakisi zaidi mahitaji yetu hata kwa mitaala tulionayo, na kuhakikisha kwamba malezi ya vijana wetu yanakwenda vizuri. Na ila malezi tutazidi kulizungumza zaidi, kwa sababu napo utandawazi unatuletea fursa ya watu kuangalia mambo mengi, mengine sio ya kutizama, na hasa sio ya kutizama kwa vijana wetu, na kuanza kukuza tabia ambazo sizo, lakini kujenga raia vile vile waaminifu wanaotii sheria, kwa sababu bila kuwa na uaminifu sheria sio kutii sheria kwa woga, kutii sheria kwa sababu unajua ni muhimu ili tuendelee mbele. Kwa nyinyi wote ndugu zangu, mna jukumu kubwa sana hapa. Ndio maana nimefurahi sana na nilifurahi sana mwalimu ulivyoniambia utanipa fursa ya kuja kuonana na nyie, kuzungumza na nyie. Kwa nashukuru sana kuwaeleza umuhimu wenu kwamba ni mkubwa, kwamba nyie ni mboni ya jicho la elimu hapa nchini. Tunapaswa kuitunza, mnapaswa kuitunza, mnapaswa kuangalia, mnapaswa kushauri na mnapaswa kuwa wanaharakati wa kupambana pale mambo hayakwenda vizuri, kutokuchoka kufuatilia kiwa na harakati, kiwa na harakati mpaka turekebishe. Sio kwamba mradi nishafanya kazi yangu, nishajaza ripoti mimi yameisha, nishajaza ripoti yangu imeisha. Kama haijafanyiwa kazi, sisi hatujapewa meno. Najua si mmezungumza hapa. Basi mnaongeza wanaharakati. Na nitatoa mifano ambayo ningetarajia nyie, na nitawaomba leo mkienda kule, tunzeni mboni hii ambayo ni nyie na wote wadhibiti ubora, tizameni kwa macho angavu, tizameni kinachoendelea huko, pambaneni. Serikali imeongeza vitendea kazi, magari yamenunuliwa mangapi mwalimu?
Mpaka sasa 84.
84 magari, mambo chungu mzima yanafanyika. Lakini nasema, na niliwahi kusema siku moja, hata wakati bado kuna changamoto, kumbuka Nyerere alipopigania uhuru wa nchi hii, alizunguka nchi hii miaka 7, hakuna lami, Land Rover halina kiyoyozi, barabara mbovu, ukipandisha kiojo tu, ukishusha vumbi. Kazunguka nchi nzima kupigania uhuru. Kitakushinda nini wewe wakati bado tutaleta vitendea kazi? Kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa kweli ametoa upendeleo maalum kwenye elimu, ataleta hivyo vitendea kazi, vitakuja hapa kabla havijaja. Kukaa tu na kusema mimi sina chochote. Tunakuta shule yako ina matundu mawili tu ya choo. Tunakuta shule yako ya bweni kuna wanafunzi wawili wawili wanalala kwenye kitanda kimoja, na kisingizio chako useme sina vitendea kazi. Mtakuwa mmetusaidia ndugu zangu, mtakuwa mmetusaidia, mtakuwa mmetusaidia. Tujitolee na sisi huku, rais wetu, bajeti inaongezwa elimu, vitendea kazi vitakuja, lakini wakati vinaendelea kuongezeka, tujitume na tuwe wanaharakati. Na ukakuta tatizo kama hilo, sasa nimeshatoa ripoti, yameisha, yanaisha, yataisha. Ukikuta shule wanafunzi wanashare vitanda, wanalala, wewe unaenda kulala usingizi, unalala usingizi, umepeleka ripoti, yameisha. Ni mboni kweli hiyo? Utakuwa mboni ya elimu? Hapana, si ndio jamani? Si ndio? Ndivyo, lazima tujiongeze. Nitakuwa wanaharakati na nitawaambia cha kufanya. Kwa hiyo hata tunaposema ubora wa elimu kwa kisi mahitaji yetu, kazi tuliyopewa na tunaifanya kwa uangalifu mkubwa, kuleta mageuzi makubwa ya elimu katika historia ya nchi yetu, lakini kuyaleta bila kukurupuka, bila papara, kwa kutumia utafiti, uchambuzi yakinifu na kwa kusikiliza sana mahitaji. Na nakushukuru sana Profesa Mdoe kwamba na hawa tunataka tuwasikilize, kwa sababu nyie mtakuwa mmeteuliwa nafasi zenu kwa sababu mnacho cha ziada, kwa tutahitaji sana kuwasikiliza. Hata wakati tunapoendelea na hili swala la mageuzi ya elimu, ambalo namba moja ni mapitio ya sera ya elimu ya 2014. Tunaipitia sera ile, tunaichambua, iko timu inafanya kazi. Nilivyoingia wizarani nilikuta kazi ya mitaala imeshaenda karibu mwaka mzima, wako mbali, lakini sera ndio inaanza. Naambia jamani, farasi ndio anavuta mkokoteni, farasi mbele, mkokoteni nyuma, mitaala mkokoteni, sera farasi. Huwezi kutengeneza mtaala bila kujua ni sera gani unafuata. Kwa hiyo tunaipitia ile sera na mambo chungu mzima mengi makubwa ambayo tutawahitaji nyie mtoe maoni na muisome. Na ilikuwa ni shirikishi kweli kweli. Anauliza wizarani, hii sera ipo eh? Kuna nyingine? Hapana. Ipo, ipo. Ya mwaka gani? 2014. Inasema elimu ya lazima ni miaka mingapi? Miaka 10. Tunafundisha miaka mingapi? Miaka 7. Na mitaala inatengenezwa kwa miaka mingapi? Miaka 7. Subiri kwanza. Kabla hujasema mitaala iende kwa miaka 7, yani ile 7 4 2 3 plus. Hebu tuipitie hii sera, tufanye mapitio, tujiulize, kama una sera yako hii umeishika, unaendaje tena huku na sera inasema hivi? Tufanye maamuzi. Kuna cha kubadilisha kwenye sera? Nauliza, kwa nini kutekelezwa? Sasa inaonekana ni gharama sana. Kwa shilingi ngapi? Hakuna, hatujui. Sasa nadhani hapa walikuwa wamekaa ma educationist tu. Kwa tumeweka timu ya statistician, wachumi, ma econometrician, wana take stock ya infrastructure yote tulionayo.
Na mahitaji na demographic dynamics, yani watoto wanaongezeka kwa kiasi gani, wanataka kumap ili tujiulize, hivi tungeenda kama sera ilivyosema tutakwendaje? Bado swala la kujadili, maamuzi hayajafanyika na ni open, lakini lazima tujue kama tukienda huku tuna gharama yake kiasi gani, na tunahitaji kwenda huko au hatuendi. Wengine wanakuambia ndio, mtoto tunasema haajiriki, anaanza shule akiwa miaka 6, ongeza 7 miaka mingapi? 13. Akimaliza akitoka ndio anaajirika hapo miaka 13. Wengi wanasema mtoto lazima akae shuleni walau mpaka miaka 16. Sisi tunataka tufanyaje? Wenzetu Kenya walikuwa na mfumo wa 8 4 4 plus. Sasa wameenda mfumo wa 6 3 3 3 plus. Sisi tuko kwenye 7 4 2 3 plus. Ile ya chuo 3 plus maanake 3 ni minimum. Unaweza ukawa unasomea udaktari unakaa miaka mingi. Kwa hiyo tunapitia sera hiyo. Tutahitaji kuwasikiliza. Tutapitia sheria. Mwalimu hapa amezungumzia sheria ndio inaongoza kazi zenu. Wakati tunapitia sera, bado tutapitia na sheria kuona ni kitu gani cha kuweka muhimu zaidi kwenda mbele. Tutaangalia mitaala. Kazi ya mitaala imeenda mbali sana. Na hapo mambo mengi sana. Ukisikiza maoni, kamishna wa elimu akiyasummarize hapo utafurahi. Punguza mzigo kwenye masomo, weka masomo muhimu, watu wasome waelewe kwenye basic education. Sio jamani? Unaona eh? Si ndio? Usome kitu kielewe, sio unajaza kila kitu. Alafu unakuja kurudia tena. Unasoma set theory, alafu unarudia tena, baadaye unasoma set theory tena, unasoma tena. Mwanafunzi anamaliza kidogo anachanganyikiwa. Baadhi ya mambo yamewekwa ni maoni, na nyie tukiwasikiliza tutapata kilicho bora zaidi. Mtoto akimaliza ile shule hawezi kuongea, na nawaambieni ukweli, hata lugha haiwezekani. Mtoto amalize, tuseme hata tukibaki na darasa la 7, hiyo Kiingereza anachofundishwa akimaliza, kweli kama tunafundisha vizuri atashindwa kuongea Kiingereza? Si lugha tu, au vipi? Labda tunavyofundisha, vitabu tunavyotumia, na nimeangalia vitabu, tutaangalia mitaala. Lakini kazi ya mitaala kidogo itakwenda inachambua. Nimeshawaambia lazima tuwe na scenario mojawapo, sera 2014, lakini tuko tayari maamuzi, tunadhani tutaingia mchakato wa maamuzi mwakani. Mwaka huu ni uchambuzi. Kuna watu wanasema kila waziri akija na lako. Hili sio la Mkenda, la Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alianzisha yeye, nimekuta Ndalichako ameanza kulitekeleza na mimi naendeleza pale pale. Halina footprint ya Mkenda, ni footprint ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena sera 2014 ilisimamiwa na Mheshimiwa Dr. Kawambwa. Kwa hakuna kukurupuka hapa kwamba akija huyu futa kozi, akija huyu futa michezo shuleni, akija huyu futa masomo gani michepua. Tunataka kuangalia idadi ya walimu hawatoshi, na nyie wadhibiti ubora walimu hawatoshi, lakini mgawanyo wake ukoje? Ndio maana nataka muwe wanaharakati, nitawaambia hivi, Kasulu wastani wa wanafunzi kwa mwalimu mmoja ni 104. Na unajua ukishasema ni wastani, ina maana kuna sehemu nyingine ni wanafunzi wengi zaidi ya 104 kwa mwalimu mmoja, na sehemu nyingine kidogo. Na mdhibiti ubora yuko pale. Na sasa mimi nimeshaandika ripoti yangu, nishapeleka ni kazi yangu, na mshahara unapokea. Kweli sheria haijawapa meno, lakini leo nawapeni kazi moja, mwe wanaharakati. Hapo ulipo Tanzania hii ni moja. Mtoto anayesoma Kinondoni ambao wastani wa mwalimu mmoja ni wanafunzi 31. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa zaidi ya mwalimu kumhudumia mwanafunzi na kumsikiliza na kuona changamoto zake. Huyu mtoto wa Kinondoni ni Mtanzania na wa Kasulu ni Mtanzania. Sasa tunajenga taifa la watu walio sawa, na usawa huo tutauona zaidi kwenye fursa. Na fursa kubwa kuliko zote ni fursa ya elimu. Tusipopeleka hizi fursa kwa haki na usawa kwenye nchi hii, Hatuwatendei haki watu wengine. Uyui Tabora pale, mwalimu mmoja wanafunzi 74. Arusha mjini tulikuwa kule juzi, mkuu wa wilaya anasema sisi Arusha tumekuwa wa kwanza, walimu wamerundikana pale. Anayesoma Arusha pale ni Mtanzania, anayesoma Uyui ni Mtanzania, na mdhibiti ubora yupo, anasema nimejaza ripoti yangu nishamaliza. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia idadi ya walimu ikiwa ni pamoja na mgawanyo wa walimu. Tutaangalia ubora wa walimu. Najua alikuwa anazungumza mwalimu hapa, sasa tutaki nyinyi muende kama mapolisi shuleni kwenda kuwakagua walimu kwamba nyinyi ndio bora, lakini tunataka mfumo shirikishi kama mlivyosema, kujadiliana vizuri, kuwaheshimu walimu walipo, lakini kutobweteka katika kusimamia ubora. Na kazi ya kuendeleza walimu tunaendelea nayo vizuri. Na narudia tena, serikali hii ya awamu ya sita, baada ya muda mrefu sana, kwa mara ya kwanza tumeanza kupeleka walimu kwenye mafunzo rejea. Tumefanya Tanga kwa nchi nzima, tumeenda Bagamoyo, tumekwenda Morogoro. Morogoro ya mwisho tulikuwa tunafanya kwa walimu wa sayansi kimu na kilimo, wanaletwa kama hivi, wanajadiliana. Tunasema sio mwalimu tu anaona wenzake wanaondoka, anaenda kwenye washa, anarudi fanya kazi, anaenda kwenye kongamano, anarudi, anatazama tu, anaenda kwenye mkutano, anarudi, anaenda kwenye semina, anarudi. Mwalimu ambaki na chake. Tuna walimu atakwenda huko huko kwenye makongamano ya kwenda kujadiliana namna ya kuendeleza elimu kama ambavyo wafanya vile, na fedha zilitengwa nadhani bilioni 2.1, na mwaka huu kwenye bajeti iliyopitishwa zipo. Kwa hiyo tutaendelea kwa kuendeleza ubora wa walimu na kuendeleza zile Teachers Resource Centers kwa ajili ya kwenda vizuri. Tuna miundombinu, na kwa mwaka mmoja maajabu yamefanyika nchini, ujenzi wa madarasa, na bado maajabu makubwa, madarasa tena mazuri sana. Uongo jamani? Huwa naambia watu, na ni ukweli, hizi fedha zilizokuja kwa ajili ya kupambana na uviko zingeweza kabisa kwenda kununua barakoa, chanjo, lakini busara chini ya uongozi wa rais wetu ni kwamba kwani hii COVID inatokana na nini? Msongamano. Basi tuondoe msongamano mashuleni, tujenge madarasa, watoto wapate kukaa kwa kujinafasi. Hela zimetumika, tumepata zaidi ya bilioni 300 kwenye sekta nzima ya elimu, pamoja na mambo mengine kujenga madarasa. Na huwa tukisemaga yale madarasa 15,000 sio hayo tu, pamoja na shule shikizi 3,000, sio hizo tu. Madarasa yamejengwa nchi nzima, lakini ubora wa miundombinu bado ni changamoto. Hatuhitaji kusubiri mtu arushe clip afu tuanze kufukuzana naye. Jicho la serikali lipo, wadhibiti ubora, vitendea kazi mnaongezewa, na wakati havijafika jiongeze, au sio jamani? Au sio jamani? Jiongeze. Shule inavuja, mdhibiti ubora upo, mvua ikinyesha watoto wanasomaje? Huyo mkurugenzi wa halmashauri anatumia hela, kwa nini atumie hela kwenye kitu kingine chochote wakati shule inavuja? Vyoo, na mimi namheshimu na kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Innocent Bashungwa, sema tunaenda kampeni kubwa sana kujenga vyoo shuleni. Mimi nilivyoanza ubunge wangu Rombo, hela yote mfuko wa jimbo, vyoo vya shule. Nilikuwa natembea napata shida sana kwamba kweli watoto wetu tunawapeleka huku, bora wasomee chini ya mti kwenye kivuli, lakini wana choo kizuri. Tumepeleka miaka miwili tunakwenda, na sisi tumeanzisha, tunajaribu kushawishi Alumni Association. Mliosoma shule wakati wa Christmas mnaenda kula ndafu na kunywa mbege, lakini mtumie muda kwenda kuangalia shule uliosoma ikoje. Imetusaidia sana. Vyuo vingi vimejengwa na wananchi. Rombo, Rombo oye. Asiwapongeze jamani. Vingi dhibiti ubora unatoka kule watakuwa naona, na tunaendelea. Nguvu zinatumika na wananchi na watu wanajitolea kujenga. Hela zote za jimbo isipokuwa kiasi kidogo tunakitenga kwa ajili ya kituo cha walemavu, lakini zote tunapeleka kwa miaka miwili mfululizo.
Kwa nimekuja kuwa waziri wa elimu ili na mimi nitaungana Bashungwa, tutashikamana. Serikali hii haiwezi kushindwa kujenga choo cha wanafunzi. Inaweza kushindwa? Itashindwa? Tutalimaliza hilo? Kwa miundombinu hiyo. Halafu vitendea kazi. Sasa hayo ndio makubwa tunayangalia kwa ujumla wake, na tunawahitaji nyie. You are our foot soldiers, you are our eyes and ears on the ground. Na nyie lazima muwe watu wa namna gani? Nilikuwa naongea na mkurugenzi. Maana sasa unakuwa waziri, kila mtu mwalimu anakuambia nishachoka kufundisha, naomba unipe hata afisa elimu au udhibiti ubora. Mmekuja huku kwa sababu mmechoka kufundisha? Au mmebebana bebana? Kwamba kuna kujuana. Kwamba fulani alikuwepo pale akatoa kinoti, kuna ndugu yangu pale mfanye sasa yeye na dhibiti ubora. Nimemuuliza, ambia tunazidi kuweka vigezo, kuimarisha. Na katika eneo ambalo nataka tuone meritocracy par excellence ni kwenye udhibiti ubora. Vigezo vifahamike, vitumike kwa uwazi, watu waajiriwe kwa sababu ya uwezo, sio kwa sababu wewe ndugu yake Mkenda. Na kwa sababu mko chini ya wizara, nafanyaga surprise visit. Na leo niwaambie ukweli, sio kila mara utatuona kwenye siku tumeenda pamoja shule moja, tuambie bwana tuende shule fulani, washa gari, mimi washa gari na mkuu wa mkoa nilimwomba akawasha, tukaenda. Mwalimu anashangaa tu tunaingia vuu. Mwalimu mkuu, tunaomba tuende tukaone choo cha wanafunzi. Pita kule baadaye, tunataka tuongee na wanafunzi. Ting, kengele, tuambieni wangapi hapa wana kitanda kimoja kimoja kila mmoja. Sasa kweli tukija tukuta kuna shida na kukuta mdhibiti bora, nitaamini uliajiriwa kwa undugunization. Na mimi sitaki kudhalilisha mtu na sipendi kabisa mbele ya makamera kufoka wala nini, lakini siku hiyo mimi na wewe, kwa sababu nahitaji uwe mwanaharakati. Weka taarifa yako, lakini isitoshe kuna mkuu wa wilaya. Sasa yuko dead pale, kuna mkuu wa wilaya ni kiongozi wa serikali wa mambo yote. Taarifa imfikie kwenye shule yako, hapa kuna mwalimu mkuu ameingiza wanafunzi wengi kuliko vitanda. Hawa wanalala pamoja, tunakuza maadili gani? Na wazazi wanajua hilo. Mkuu wa wilaya ajue, mkuu wa mkoa ajue, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ajue, na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ajue. Na ikifika hapo hatutosita kufunga hiyo shule. Lakini nikaja na sio usianze kufunga, nenda kwa mkuu wa mkoa kwamba sasa hii hata magodoro kununua, kwani dedi huwa hana hela hata za kuweka mafuta kwenye gari lake. Unatumiaje fedha kwenye mambo mengine wakati hili la msingi halipo? Shule, choo. Na niseme ukweli, mficha ficha maradhi, niseme ukweli, kuna shule moja nilienda mimi na driver tu na nilitonywa, funga breki. Mwalimu mkuu yuko wapi? Mimi ni waziri wa elimu. Karibu ofisini. Sitaki ofisini, twende choo. Wanafunzi matundu mawili, wanafunzi 600. Wanafunzi wawili, matundu mawili, wanafunzi. Nikamtuma kamishna wa elimu. Maana niliwaambia mkurugenzi akasema anashughulikia. Bila kujua tulirudi tena. Na ile siku ndio tulikuwa tunafunga ile shule. Lakini within a week choo kilikuwa kimeanza kujengwa, kikaachwa, kikaisha. Kwenye jiji gani ambalo linashindwa kujenga choo cha shule? Jiji gani? Tuseme ukweli jamani. Tunaibisha serikali tu. Si ndio?
Jiji gani la kusanya hela zote? Unaitwaje jiji kama shule iliyoko pale kwako huwezi kujenga vyoo? Wadhibiti ubora, komaa. Unakuwa mwanaharakati, maanake sio kwamba unajaza ripoti unasema ameisha. Kakae kwenye dawati, nataka kumuona mkuu wa wilaya. Mimi mdhibiti ubora, hii taarifa na picha hizi hapa. Kazi yangu ni kufunga hii shule. Tutakuwa sisi twende, lakini mkuu wa wilaya tumeshindwaje? Nchi hii imeshindwaje kufanya hivi? Kama shule binafsi anakuwa notified kwenye shule, tutaifunga na tutaku hunt down, tutakuwinda uliko. So nachukua watoto wa watu wengine wanakaa nao pale. Wanaharakati huo. Na wapeni license leo. Nendeni mkatusaidia kwenye hilo. Kwa sababu nchi hii haiwezi kushindwa kujenga vyoo vya shule. Haiwezi. Asikudanganye mtu. Hakuna halmashauri imeshindwa kujenga vyoo vya shule. Hakuna. Nchi hii yetu hii hatushindi. Ni kwa sababu kuna watu hawajui kwamba watawajibika kwa kutokufanya kazi hiyo. Na nyinyi mkiwa mboni yetu mkasema mimi sasa mwanasiasa, huyo mkurugenzi nitamkaanga, hayuko chini ya mamlaka yangu, lakini ataondoka tu, wala haitani. Hatuwezi kuruhusu watoto wa wazazi wanaleta watoto wao shuleni kwetu wanakaa kule. Hatuwezi kuruhusu shule iwe na mazingira ambayo yanaondoa malezi na uadilifu. Atakayetusaidia kwenye hilo ni nani? Atakayetusaidia kwenye hilo ni nani? Mbona mwitikii? Atakayetusaidia ni nani? Magari ya 85 yamenunuliwa, mengine yatakuja, vitenda kazi vitakuja, tutaongeza kila kitu. Hata kama hakijafika, hili utashindwa kulijua kwenye eneo lako la kazi. Ina maana hata uwasiliana na walimu siku hizi kuna simu. Hata kwa simu hujaenda kukagua shule, walimu wakwambia hapa kuna shida. Kweli? Hujajenga hata network na walimu wakuu. Hapa si ndio kujiongeza kwenyewe? Akakwambia si utatafuta namna utaenda tu, kwa sababu ni Mtanzania unajituma. Nchi ya Mwalimu Nyerere hii. Alijituma miaka 7, na wakati anajituma miaka 7 aliamini itachukua miaka 25 Tanganyika kupata uhuru. Someni historia vizuri. Na alikuwa anakula vumbi, anazunguka nchi nzima. Sio mdhibiti ubora jamani. Unaenda pale ukaangalia shule ile, mwalimu hii ni kweli, afisa tarafa yuko wapi? Twende. Afisa elimu kata, twende. Hii kweli ni sahihi? Twende kwa mkuu wa wilaya. Na wakuu wetu wa wilaya ni wachapakazi. Wakishapata taarifa hiyo watalivalia njuga. Lakini taarifa zije. Kwa hiyo tumezungumza na hiyo ndio wanaharakati ambao nataka mtusaidie. Yaani msijaze ripoti tu na kuondoka. Sasa ripoti nimeomba, tumeanza na mkoa wa Dodoma. Tumesema haya mambo haya mkoa wa Dodoma ndio makao makuu. Mkoa mzima huo. Yale mambo yanayowezekana yako mengine hatuwezi, lakini vyoo sikubali kwamba hatuwezi kujenga vyoo. Sikubali kabisa. Sikubali. Kwa hiyo tutakuwa tunapata ripoti na mimi nitakuwa naomba ije mezani kwangu na iende mezani kwa mkuu wa wilaya katika wilaya yake na mezani kwa mkuu wa mkoa. Sawa, ipitie kwenye utendaji, ipitie kwa DED kama kawaida, ipite kwa afisa elimu, DED lazima ione, RAS lazima ione, lakini wapeni hawa viongozi wetu waone, na ikiwezekana tuwe tuna map hapa. Mwalimu, ni mkoa gani sasa hivi unaongoza kwa kuwa na vyoo ovyo kabisa vya shule? Tuonyeshe. Tuonyeshe. Kwangu mimi bora mtoto asomee chini ya mti wenye kivuli kizuri na madawati na walimu, lakini choo kipo kizuri, kwa sababu ni afya, ni sehemu ya malezi ya kujitunza na kujua namna ya kuishi, na ni muhimu sana kwa mabinti zetu ili wasiache shule. Uongo kweli jamani? Kwa hilo tunakoma nalo, tuko pamoja, tunamuunga mkono Mheshimiwa Bashungwa. Anamuunga mkono, anyoshe mkono juu. Hii kampeni yake kwamba tujenge vyoo, halmashauri zote zitenge hela zijenge vyoo, tutaisimamia? Basi tusimamie hilo na tusimamie mengine yote.
Hii mambo ya vyoo yaishi. Na ni wanaharakati. Watu wanadhani wanaharakati kitu kibaya. Mimi naomba wadhibiti ubora muwe wanaharakati. Mpaka mtu akiona mbona msumbufu sana, king'ang'anizi huyu, mbona anakuja kila siku? Unataka ubora wa shule zetu. Sawa jamani? Sawa. Kwani ukienda kutwa nzima umekaa kwa mkuu wa wilaya unasubiri, ataacha kukuona? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii shule hii ina tundu moja la choo. Wanatumia wanafunzi wote, alafu tuna shida kidogo kwa sababu walimu wanaenda kwa jirani. Wewe utaridhika, utalala usingizi bila kupambana hilo? Si wa Tanzania? Nenda kwa dedi, nenda kwa mkuu wa wilaya. Huu mgawanyo si sawa. Shule hii haina walimu wa sayansi. Haya, tuna uhaba, lakini tunagawaje? Kwa sababu kimoja ni kugawana kile ambacho kipo kwa haki na usawa. Mimi wilaya yangu nayosimamia naona hali mbaya. Na sisi tumefanya mapping. Mimi mwenyewe ni econometrician. Nilifanya tu very quick plotting. Ukweli performance ya halmashauri inaendana na idadi ya walimu walioko pale. Tukusanya takwimu nyingine nyingi na timu ya walimu wenzangu, tunataka kuandika paka paper kuangalia school feeding, family background na nini, determinants of school performance, students performance. Lakini hii rahisi tu, idadi ya walimu na mtawala. Sasa wakati serikali inaendelea kuongeza idadi ya walimu, sisi tuwe wanaharakati kuhakikisha kwamba pale ulipo walimu wapo, kwa sababu kama wastani ni 104 niliyosema, na wewe afisa ubora uko pale, na usiposema au ukiandika ripoti ukaacha, na kuna watu chungu mzima wakipataga ripoti hawasomi. Usipoenda kwa mkuu wa wilaya kwamba wilaya yetu iko hivi, chukua kitu kinachoitwa BEST, unaweza ukakisoma kwenye mtandao, kinaitwa Basic Education Statistics of Tanzania. Kachukua kaangalia unaposimamia, kaangalie teachers pupil ratio, angalia halmashauri nyingine na ya kwako, alafu nenda sema sasa, mimi wewe mkuu wa wilaya unaona hapa kwako, tupige kelele walimu watoke mjini warudi na vijijini vile vile, kwa sababu pressure kubwa tulionayo sasa hivi ni kila mtu nisaidie kumhamisha mwalimu aliomba kazi mwenyewe. Watu wengi hawana kazi, wewe kishapata kazi au kulikopelekwa ni porini, nisaidie nirudi niende Kinondoni, nisaidie. Kwa hiyo hilo tuende nalo. Mmenielewa jamani? Mwe wanaharakati, si ndio? Na mwanaharakati maana yake sio kujaza ripoti tu. Nenda kakaa kwenye deski, msubiri mkuu wa wilaya. Ana mambo chungu mzima. Siku hiyo anaweza asikuone, kesho asikuone, kesho kutwa atasema wewe mbona king'ang'anizi? Mwambie tuliambiwa na waziri tuwe wanaharakati. Kuna ile tatizo wewe mkuu wa wilaya nao ukiliona nishapeleka huku, ukiliona tutakusaidia, na mimi nikijua umefanya hivyo tutakulinda. Au sio jamani? Hasa nikija nikikuta kuna shida, sasa nitafanyaje? Tauliza ulifikia wapi, ulifanya nini, au sio? Mdhibiti ubora yupo. Ili ulikuwa unalijua? Umefanya nini? Sijapewa meno. Kwambia utapisha, tutaleta mwingine ambaye anajua namna kuwa mwanaharakati na wanaharakati wake utampa meno. Baada ya kusema hilo, naomba vile vile nirudie tena kwamba kwa sababu tunapitia sera na mitaala na mambo mengine, lakini haya makubwa, tulikuwa na kongamano kubwa la kitaifa kuanzia tarehe 13 la siku tatu ambalo tunataka litangazwe, watu walisikilize, wafuatilie mjadala. Tumelisogeza mbele, tutatoa tarehe. Na nyinyi kama wadhibiti ubora jisajilini, ongeeni na bosi wenu hapa, atakisha wanakuja. Sisi we don't care watu 1000 2000, kwa sababu tutaweka kwenye cluster. Tutaweka watu kwenye cluster waongee. Siku tunapokuja tunapeleka maamuzi sasa yanafika kwenye serikali, mtu asije akasema sisi hatujui hiki kinaendelea ni nini. Acha tuzungumze pamoja, au sio jamani? Na hatufanyi kusikiliza bila kufanya analysis. Timu zinazofanya analysis ni academicians per se, par excellence. Lakini wanasema usidharau, na rais wetu ndio alituelekeza hivyo. Asema msikilizeni sana mbunge Kishimba. Alisema, na kweli ukimsikiliza anakuambia unamchukua mtoto wangu unampeleka shuleni, anakwenda kule, akirudi ajue hata kuchunga ng'ombe na haajiriwi. Unataka kupuuza hoja hiyo? Unataka kuipuuza?
Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima tuangalie na maelekezo ya rais wetu, na rais akishaelekeza anaibisha nani mwingine? Jifanya hata kama unajikuna basi tujue ni wewe. Kwa kweli kazi yetu ni kuifanya kwa sababu maelekezo yake, lakini kuifanya kwa umakini, bila papara, bila kukurupuka. Ila siku tukimaliza, kwa kweli tunaamini itakuwa ni legacy. Legacy ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuifanye kwa sababu ndio kiongozi wetu, ameona ni maono yake. Na niwaambie ni ukweli, baada ya kufanya vile, dunia nzima sasa hivi inaenda kwenye mageuzi ya elimu yote. Nilikuwa London juzi hapa, mkutano World Education Forum, wote wanazungumza mageuzi. Kutakuwa na mkutano wa wakuu wa nchi New York mwezi wa 9, mageuzi ya elimu. Rais wetu kabla hao hawajaanza kushtuka, wamekumbuka shuka, sisi kwetu kushakucha. Sasa hivi tushaanza kazi, tunaenda nayo, tunasonga nayo mbele. Ikifika Januari, ningependa tuanze kuwa na rasimu ambazo nazo zitapita kwenye mchakato wa maamuzi. Na sitarajii kwamba maamuzi yatafanyika big bang. Yanaweza kaenda ukaambiwa rudini, tizama hiki, ili tukishamaliza kitu kidumu muda mrefu. Sio tena mnafanya baadaye mtu anakuja mwingine anasema hapana, hapa tulikosea. Tunaelewana jamani? Lakini narudia tena, kwa kweli mimi nimefurahi sana. Nawaambia ndugu zangu, nimefurahi sana sana. Enendeni. Enendeni mkatusaidie kuangalia ubora wa elimu. Nendeni mkawe mboni ya jicho la elimu. Nendeni mkaandike taarifa nzuri, lakini juu ya yote na muwe wanaharakati na muwe ving'ang'anizi kuhakikisha kwamba yale yanaweza kufanyika kuleta ubora nchi yetu, mnang'ang'ania mpaka yanafanyika. Sio jamani? Asanteni sana.